Mara baada ya kushuhudia game ya hip hop, hip hip hop kuweza kuchangamka kwa upande wa East Africa kufuatia ile challenge ambayo alikuja nayo Khaligraph Jones OG all the way from 254 nchini Kenya, tulishuhudia Disstracks, lakini pia tulishuhudia watu kadha wa kadha wakitoa mawazo yao na maoni yao kufuatia challenge hiyo ya mwanetu OG. E bana, kuna baadhi ya wasanii waliweza kupokea ile challenge positively, kwa maana ya kwamba mwanetu amekuja kuwaamsha kwa namna moja ama nyingine, ili waendelee kufanya na wasiache kufanya vile ambavyo waga wanafanya. Lakini kuna wengine ambao waliipokea ile challenge negatively, kwa maana ya kwamba waliona kama jamaa amewa disrespect, ndipo wakaamua na wenyewe kuzama booth na kuweza kutoa diss zao kwa namna moja ama nyingine. Watu wamemchana sana Khaligraph Jones OG, tumemshuhudia Mama Omollo Rosa Ree, lakini pia Motra the Future, kuna mtu kama Songa, kuna mtu kama Obit Makaveli, mtu kama Chindoman. Watu ni wengi by the way, tumesikia hadi diss za Kisukuma, tumesikia mpaka Singeli, au wote tu wamemdiss mwanetu Khaligraph Jones kufuatia ile kauli yake ya kusema kwamba yeye ndo the best rapper kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini even kule West Africa, kwa maana ya kwamba Afrika ya Magharibi, yeye anafanya vizuri kwenye game ya rap na haoni mtu ambaye anaweza kumchallenge kwa namna moja ama nyingine. E bana, watu walikuwa wanasubiria pia tuone kama mwanetu Mex Cortez anaweza kaja na chochote kile cha kumjibu OG, lakini mpaka this time bado ni kimya. Lakini iko habari mpya hapa ambayo inamuhusisha mwanetu Mbuzi Young Lunya, kwa maana ya kwamba mwanetu kutoka hapa hapa 255 nchini kwetu Tanzania anakuja na kolabo lake ambalo amemshirikisha OG Khaligraph Jones all the way from 254 pale nchini Kenya. Bana, ngoma inakwenda kwa jina la Stupid ambayo inatarajiwa kuachiwa tarehe 8 Septemba 2023, kwa maana ya siku ya Ijumaa, Ijumaa ya wiki hii tunaweza tukasikia joint hapo kutoka nchini Kenya ambapo yupo mwanetu Khaligraph Jones, lakini kwa upande wa Tanzania yupo mwanetu Young Lunya. E bana, ni combination ya kena yake kama tunavyojua kwamba hao hapa wote ni wakali wa flows, au sio? Na tunatambua kabisa kwamba ukubwa wa Young Lunya katika game ya muziki, kwa sababu huyu hapa ni artist ambaye anafanya kazi zake as a solo artist, lakini pia yupo chini ya record label kubwa sana ulimwenguni ambayo ni Sony Music, kwa maana ya kwamba amesainiwa kwenye record label hiyo hapo. Kwa hiyo ni artist mkubwa, lakini pia speaking of OG, ana represent vizuri sana kwenye game ya rap pale nchini Kenya, East Africa, Africa in general, mwanetu anafanya tu poa. So natarajia kabisa itakuwa ni bonge moja la joint, kazi itakuwa ni kali kabisa, afu hip hop itakuwa tu imesimama pale mahala pake, alafu mambo yatakuwa tu fresh, au sio bana? Hizi hapa ni updates za entertainment kupitia VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa. Subscribe YouTube channel yetu kwa jina la VOT Media, lakini pia tufuatilie kupitia Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media. Pale kitaa cha Facebook ni VOT Media TZ. Follow pia pale, alafu twende tu sawa. Mimi napatikana @MaushaPrasa_255 kitaa cha Instagram. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.